Bismillahi rahmani rahim. Naam. Asifiwe Allah tabaraka wa taala, na ziada na rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mmoja katika vijana wangu kaniuliza suala. Swala lenyewe, vipi mwanadamu anaweza akambadili mwanadamu mwenzake, na vipi mwanadamu anaweza akamuokoa mwanadamu mwenzake? Swala hili ndugu zangu Waislamu ni swala lepesi sana, lakini lizito. Mwanadamu asihisi kuwa mwanadamu ni kitu ambacho unaweza ukakiambia badilika na kikabadilika, ni kitu ambacho unaweza ukakiambia twende na tukaenda. Mwanadamu habadiliki kwenye mfumo huo. Hata mbuzi nayo pia kuna kipindi unaweza ukaiambia twende kakataa. Sasa kwa hiyo ndugu yangu Muislam, jambo la kuelewa, nataka nikusomea maneno mafupi yaliyotolewa na watu wazuri ambao walizungumza wakaweka mzani na mambo ya kumbadili mtu. Mmoja katika watu wema alizungumza akasema, man la yuadib nafsahu la yuadib ghairahu, yule mtu ambaye aliyeshindwa kuiadabisha nafsi yake hawezi akamwadabisha mwingine. Yule mtu ambaye aliyeshindwa kujiongoza hawezi akamuongoza mtu mwingine. Yule mtu ambaye aliyeshindwa kujielekeza katika dini hawezi akamuelekeza mwingine. Aliyeshindwa kujipa dini hatompa dini mwingine. Kwa hivyo mtu atatoa dini kipindi ana dini, na mtu atatoa maelekezo kipindi kaelekea, na mtu atatoa mwongozo kipindi ana mwongozo. Asipokuwa na mwongozo hatotoa mwongozo, na akitoa mwongozo wake hautomsaidia lolote. Kwa hivyo tunapohitaji kuwaongoza watu, kwanza tujiongoze sisi wenyewe. Tunapotaka kuwaelimisha watu, kwanza tujielimishe sisi wenyewe. Tunapotaka watu kuwa Waislamu, kwanza sisi wenyewe tuwe Waislamu. Tutakapokuwa Waislamu ndipo tutawapa wengine Uislamu. Lakini tukitaka kuambia watu fuateni maneno yetu, msifuati vitendo vyetu, tunapotea. Usipokuwa na tabia njema, hutowalingania watu kuwa na tabia njema. Kwanza jitazame, kwanza jielekeze wewe, kisha uelekeze wengine. Tukutane mara nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.